Usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
Leo tuko mtaa wa Raha Leo Sekondari, moja kati ya location ambayo imetumika kushuti movie ya Fuko. Tuko na director, mtayarishaji wa filamu ya Fuko, tuweze kupiga naye story mbili tatu, movie ambayo inafanya vizuri sana kwenye YouTube channel yao ya Ticha Owdo. Mpaka sasa wameweza kuachia vipande vitatu na vinafanya poa sana, na kipande cha nne kinatoka hivi soon. Ticha Owdo, kwanza hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Nini hasa kilikusukuma wewe kuandaa tamthilia hii ya Fuko?
Ni mikakati kwa sababu mimi nimezoeleka nafanya comedy clip. Kwa hiyo ilifika wakati nikasema kwamba sasa hivi nataka nitengeneze tamthilia kulingana na soko sasa hivi lilivyo la YouTube. Kwa hiyo kitu ambacho kilichonisukuma ni mikakati tu ya wakati huu.
Yeah. Tumeweza kuona kuna wasanii mbalimbali ambao umeweza kuwachukua. Wasanii hawa na imani hukuweza kuwakuta sehemu moja, bali uliweza kuwatafuta sehemu tofauti tofauti. Hii ilikuwa ni ngumu kwako kiasi gani?
Kwanza mimi ni msanii, na kama ni msanii nina connection ya wasanii au waigizaji. Kwa hiyo haiwezi kuwa kwamba ilikuwa kazi ngumu sana. Nilivyoandika story yangu niliona kwamba hapa panamhitaji Anko Dalali, hapa panamhitaji labda Maureen. Kwa hiyo ilikuwa rahisi tu kumpigia simu, bwana Maureen, na kazi yangu 1 2 3, inabidi ukae hapa, sawa. Anko Dalali na kazi yangu 1 2 3, inabidi ukae hapa, sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida tu.
Ilikuchukua muda gani wewe kuiandaa hii story?
Kitu ambacho cha kuvutia, kwanza hii story mwanzo haikuwa inaitwa Fuko.
Yeah.
Kama sikosei ilikuwa inaitwa 7 Days, siku 7. Wazo ndio lilitokea huko. Na nakumbuka si mwaka juzi nilikuwa na ile wazo na hata sikuiandikia script. Na nakumbuka niko na Nasibu Films. Huyu ni boss wa production ambayo tunafanya naye.
Ndio.
Tukapanga mkakati kesho inabidi tuanze kushoot. Tunashoot nini sasa? Nikamwambia tulia, mi genius. Nikachukua karatasi pale pale nikaandika. Nikaandika, nikaandika kwamba kesho tutachokishoot ni kitu hiki. Kwa hiyo hii tamthilia nimeiunda ndani ya siku moja. Naweza nikasema siku ya pili tumeingia kushoot.
Kwa nini movie hii umeamua kuishutia Mtwara? Tumeweza kuona wasanii mbalimbali wanatoka nje ya Dar es Salaam, maybe nje ya mikoa yao ambao wanaishi, wanaenda kufanyia kazi sehemu tofauti tofauti. Hii kwa nini wewe umeamua kufanyia hapa hapa Mtwara mjini?
Nataka niwaaminishe kwanza watu ambao wako Mtwara na sehemu nyingine kwamba sisi tunaweza japokuwa tuko mkoani. Na ndio maana ukiangalia humu ndani, watu wanaocheza humu wengi wanatumia asili yao ya watu Mtwara Kimakonde.
Yeah.
Nia yangu kubwa ni kutaka kuwaaminisha watu kwamba hii kitu kimetengenezwa Mtwara, wasanii wa Mtwara, na tutafika. Namba zetu zitasoma kama za kwao wao.
Kuna changamoto zozote ambazo unaziona kupitia kwa vijana wako?
Sasa changamoto zipo. Changamoto zipo na usivyokuwa imara inawezekana ukashindwa kuendelea na project. Kwanza wasanii kuna kuchelewa location, tunaambiana tufike saa 1, mwingine atafika saa 4, saa 5.
Yeah.
Mmepanga ratiba kesho tushuti, lakini mtu anakupa ratiba zake ambazo zijua yeye. Kwa hiyo inakuwa inaumiza kwa kweli. Lakini mtu mwingine unaona tu from nowhere kama amegaili kufanya ile kazi kwa sababu ambazo anazijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo unamwambia njoo location, akujibu, anakuambia nakuja, asitokee. Kwa kweli tuna changamoto, tuna safari ndefu sana. Yaani tuna safari ndefu sana. Lakini kwa kuwa tumeamua tutafanya, binafsi mimi nitakaza moyo na tutafika.
Kulingana na changamoto ya wasanii kuchelewa kufika eneo la location, hakuna haja yoyote ya nyinyi kuanzisha kambi labda?
Hilo ni wazo la msingi na mkakati huo ni upo. Kwa sababu hii ni kazi endelevu na jaribu kuweka tu mazingira sawa. Unajua unapoweka watu location kidogo, lazima mfuko vizuri, watu wanakula wanafanyaje, tofauti na mtu anapotokea nyumbani kwake, utagaramika nauli na chakula labda cha muda mmoja ni mchana. Lakini kambi kidogo ina gharama. Kwa hiyo mkakati huo upo, tutakaa kambi hivi karibuni.
Mnaweza kumanage vipi muda wenu? Kuna baadhi ya wasanii wana familia zao, wengine wameolewa, wengine wameoa. Hii inakuwaje ambapo mnaweza mkaenda kushuti sehemu tofauti na hapa?
Lakini wengine wanafanya kazi, si ndio? Jambo la msingi ni ratiba tu. Tunamwangalia labda Anko Dalali, anaambia bwana mimi kazini naingia jioni siku fulani.
Kwa hiyo nampangia kwamba wewe siku ya Jumatano itabidi ushuti kuanzia saa 1 hadi saa 3. Mtu mwingine ananiambia mimi kazini naingia siku fulani na siku fulani, muda wangu ni Jumamosi. Naambia basi wewe Jumamosi itabidi ufanyaje? Ushuti. Kwa hiyo ni utaratibu tu kupanga ratiba.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Jambo la msingi bwana, support. Kwa sababu tumeanza muda mrefu, muda ambao tumefanya hizi kazi, majina tuliokuwa nayo na mafanikio ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo tumekuja sasa hivi kwa namna ya kipekee kabisa. Cha msingi ni support ya hali na mali. Ingia kwenye akaunti yangu ya YouTube hapo, Ticha Owdo, subscribe, fuatilia kila kazi, acha comment. Hilo ndio jambo la msingi, support tu. Ila kwenye kazi nzuri za kipekee ili watu waachie sisi.
Watazamaji pengine wangependa kufahamu wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii, maybe mawasiliano yako.
Okay. Kwenye akaunti ya Instagram mimi naitwa Ticha Owdo, TICHA_OWDO, Ticha Owdo au Owido. Kwenye TikTok ni hivyo hivyo. Kwenye Facebook unaweza kaandika Musa Shami Talented. Kwenye YouTube Ticha Owdo. Yeah.
Yeah. Na mpenzi mtazamaji, tunahitimisha hivyo. Ni mimi naitwa Nadir Hija Mwamba Kachili from Mtwara Tanzania, ARKO NADRU baby. Usisahau kucomment na kulike pamoja na kusubscribe channel yetu. Tukutane wakati mwingine. Kwa sasa hatuna la ziada kutokea hapa.
Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.